Soko la pesa ni soko la pesa. Kwa kifupi, biashara inayoendelea kwenye hili soko ni pesa tu, ni kuuza na kununua pesa za kigeni na zisizo za kigeni. Lakini leo hii mimi nakufundisha ili uweze kushiriki kwenye pesa za kigeni, ujue ni kwa namna gani na wewe pesa yako itagrow kwa kupitia hii pesa ya kigeni inayozunguka. Kwa sababu gani? Tanzania tuko hapa Tanzania, lakini tunatumia dola, tunatumia paundi, tunatumia euro, tunatumia nini? Zimefika fikaje? Ni kwa sababu tu ya international trade. Mataifa yameingiliana, watu wameingiliana. Vile vile ni pesa ambayo iko stable. Watu wanabadilisha pesa zao kupeleka kule kwa sababu tu at least zina keep value, ni tofauti na pesa zetu za madafu za kufanya fanyaje. That's why forex market is there. Watu wanafanya hizi biashara kwa reason mbalimbali, lakini namna ya kufanya biashara hii na kufanikiwa, wewe ndo elimu hiyo una. Kwa hiyo lakini lazima uelewe hili soko ni kubwa kiasi gani, lina ukubwa. Pesa inayozunguka, pesa ya dunia nzima ni trilioni 6.6. Kwa kifupi, hakuna soko lenye mzunguko wa pesa kubwa kama soko la forex. Kwa hiyo mzunguko wa pesa, naweza nikasema 90% ya pesa dunia nzima ipo kwenye soko la forex. Hii ndio volume, it is average per day. Yani wewe unavyoona umelala umeamka, ukawa ukijua hii ni average ya pesa inayozunguka huko. Lakini je, pesa yako wewe iko wapi? Ipo kwenye kuuza dagaa, ipo kwenye saruni, ipo wapi? Yani sehemu gani ulikoiweka? Jiulize, je, ina uwezo wa kuingiza hapa? Kwa hiyo mimi nitakufundisha namna ya kutumia pesa yako na wewe ije hapa kwenye huu mzunguko mkubwa, ili na wewe uweze kupata sehemu ya faida inayopatikana kwenye mzunguko wa pesa hii hapa. Historia, kihistoria lipo lina zaidi ya miaka 300. Yaani kwa kifupi, tangu pesa imekuwepo duniani basi na nini na hili soko lipo. Forex, yani tunasema kwamba kuna riski mbalimbali za kufanya hii biashara ziko available kulingana na elimu walionayo watu wanaofanya hizo biashara. Haya, kingine liko 24 hours hili soko kwenye yani liko 24 hours, maana yake nchi nyingine kumekuwa usiku, nchi nyingine kumekucha, linaendelea. Kwa hiyo matraders 24 hours wako on. Lazima sasa uelewe kwamba washiriki wa sokoni ni akina nani? Ni wawili tu, ni broker na trader. Broker ni nani? Ni mtu ambaye alianza biashara ya forex kwa kutrade, akaenda akaenda akawa na track record ambazo za mafanikio, ambazo si za kuruzi pesa bali ni za kupata pesa kwa zaidi ya miaka 2, lakini akiwa anakwenda na mtaji mkubwa usiopungua dola milioni 10. Na ndo hapo sasa, baada ya hivyo hizo kriteria anaweza kusajiliwa na anakuwa chini ya uangalizi wa hii taasisi ya fedha inaitwa Financial Conduct Authority. Lakini kingine, huyu mtu ana knowledge, ana experience, anatumia teknolojia katika kufanya forex ambapo huyu mwingine hawezi. Lakini kingine, anafanya na kazi na watu wenye mitaji mikubwa. Tukisema mitaji mikubwa, akaunti zake hazipungui dola milioni 10. Kwa hiyo watu wanao afford ni kama mabenki, serikali na institution kubwa kubwa ndio zinazo afford hii mitaji ya milioni ngapi? 10. Sasa mimi na wewe ambao hatu afford hii mitaji ya milioni 10 tutawezaje kufanya kazi na hawa? Sasa kwa sababu hiyo option ya mimi na wewe wenye mitaji midogo chini ya hizi dola hatufanyi kazi na hawa, ndio maana hawa wakawepo matrader wenye mtaji mdogo wa kuanzia dola 10 na kuendelea. Wao matrader waga wanafungua akaunti kwa hawa mabroka, yani wanawapa tu access na system, wakitrade wakapata wamepata, wakiruzi wameruzi, watajua wenyewe. Kwa hiyo sasa basi hawa ndio participant wa sokoni. Sasa leo hii kuna watu wanakwenda wanasoma forex trading kwa sababu hii kozi iko online, wala sio kwamba iko kwa mtu maalum, hapana, iko online na wewe ukiitaka unaweza ukaingia ukasema I want to be a forex trader au can I start? Kuna beginner course, kuna intermediate, ziko kozi nyingi tu za kusoma ili wewe trader. Kwa hiyo unakuta mwingine amesoma, ameenda amepractice na kamtaji kake kadogo, amepata faida, anaona hapa kumbe there is money, anakwenda kuchukua pesa za watu atrade nao. Siku soko likienda kinyume na yeye, ameunguza pesa ya watu, ametoka sokoni. Kama alikuwa amesajili na kampuni, amehama na mtaa. Utasikia mtu anakuambia yangu mimi ilipotelea kwenye forex, forex siitaki. Hapana, kutoitaka forex haimaanishi kwamba forex haipo.
Foreign exchange ipo na itaendelea kuwepo as long as pesa za makaratasi bado zinatumika. Kwa hiyo ukawe ukilijua hilo. Hii ndio sababu sasa zinawafanya hawa trader, watu wanaoitwa trader wanalose. Kwa hiyo na ndizo sababu zinawafanya wale mabroka wanawin, kwamba capital ikiwa ndogo ni sababu kubwa wewe ulose, ikiwa kubwa ni sababu kubwa wewe at least uwin. Kama umelose, tomorrow you have another money kuingia kwenye system. Kwa hiyo knowledge ni kitu cha msingi sana. Knowledge is powerful. Unaambiwa is a special power to go somewhere, to achieve something you want. Kwa hiyo kama huna knowledge ya kufanya analysis kwamba grafu zinavyocheza cheza hivi, ikishuka hivi, ikafanya hivi, inakuwaje, inatakiwa nifanyeje, wewe huwezi kufanikiwa. Lazima uwe unajua, lakini experience nayo inachangia. Nowadays tukisema technology, kuna teknolojia AI, tunasema artificial intelligence, digital robot zinaongea ongea, zinawasaidia kwamba okay, zina sense hali ya soko inakuwaje. Sasa hivi labda dola iko inaporomoka, hii inapanda, hii inapanda, hii inashuka, vinasaidia kuongea ongea ili waweze kuendelea na kutengeneza faida. Lakini vile vile kumbuka pesa, tukizungumza pesa tunazungumza pesa ya nchi husika. Sasa economic na political kama wako stable, hiyo maana yake huo uchumi utaporomoka. Kama ukiporomoka na pesa yao itaporomoka thamani. Kwa hiyo kama wewe hauna news za hivi, maana yake nazo ni sababu zinazochangia wewe kufanya nini? Kulose trade. Nyingine internet speed. Watu hawa servers ziko kule kwao, huku sisi tunapokea tu kwa kutumia viseva vyetu vya kawaida. Kwa hiyo utakuta internet speed sometime mtu ana press trade inamsababisha anafanya nini? Ana lose trade kwa sababu ya internet. Hizi ni sababu kubwa why top traders ambao ni mabroka wanawini na hawa traders wa kawaida wanalose. Kwa hiyo lazima uelewe tabia ya soko kabla wewe huja participate. Sasa leo hii mimi nikikuletea opportunity kwamba okay, broker amekupa opportunity, lakini vile vile na trader amekupa opportunity, utaenda kwa nani? Utaenda kwa nani? Utaenda kwa broker ambaye yuko registered, yuko chini ya uangalizi wa pesa wa taasisi ya fedha, lakini vile vile mitaji yake imekatiwa insurance, lakini vile vile ana trade na big money. Kama imetokea loss ya dola 10,000 mfano, yeye anabaki sokoni kwa sababu kumbuka mtaji wake ni dola milioni 10. Atabaki sokoni, atatumia zile kuendelea kutrade, aweza akacollapse kabisa kama hawa matrader. Kama loss ni ya milioni ni ya dola 10,000, wote hawa wenye chini ya mitaji ya dola 10,000 hao wote wamelose trade, wametoka sokoni. Lakini kingine ni kufundisha kitu kinaitwa financial freedom ambacho kilifundishwa na huyu baba anaitwa Robert Kiyosaki. Ana vitabu vyake vingi sana, lakini hichi kitabu chake kinaitwa Cash Flow Quadrant, Four Ways to Make Money, kwamba lazima uweze kujua kabisa njia nne za kutengeneza pesa. Ziko nne tu, wala hamna nyongeza. Utatengeneza pesa ukiwa mwajiriwa au ukiwa umejiajiri mwenyewe, lakini vile vile ukiwa umemiliki business ama tunasema umemiliki system, lakini ukiwa nani mwekezaji. Sasa hebu ona hizi percentage zinavyotofautiana. Hii ndo world ranking ya watu. Sisi wote tumezaliwa, wote ni binadamu, lakini akili zetu zimetutofautisha tuende wapi, kila mtu aende wapi. Haya, waajiriwa waliochagua kuingia sekta ya ajira wako 60%. Hawa na maana ya ajira, maana yake umebadilisha nguvu kazi na muda wako ili utengeneze nini? Kipato. Lakini huyu aliyejiajiri yeye kilichoongezeka ni capital. Ana capital yake, anatumia muda wake na effort zake kujitengenezea kipato. Tunasema kwamba ni people ambao they works for themselves. They make money but they don't have time to show it. Yani mfano hii sekta hii yote hii, unaona, you make money, you don't have time to spend it. Hapa tunasema kwamba hauna leverage kwenye maisha yako. Leverage, uhuru wa muda, uhuru wa kipato. Maana yake kazi yako imekununua, na nili biashara yako imekununua. Hauna muda, hauko free na kutumia pesa. Even if you are a billionaire, you don't have time to spend that billion you have. Kwa hiyo kwamba sasa ushauri huko umeanzia huku maisha, move to this side. Umekuwa hapo umetengeneza crazy money, means what? Miliki system sasa. Weka system ya kufanya kazi badala yako. You are not alone. Kama wewe ni professional doctor, That profession you have, there is so many people ambao wana hiyo profession, employ them, eh? So that you can remain free. Ukijisikia kwenda kazini umeenda, umejisikia kuspendi muda na wapendwa wako umeenda, lakini sio kwamba kazi imekulimit. Ndiyo maana ya kuwa business owner, kwamba you have system ambayo inafanya kazi badala yako, na matokeo yake ukifikia hapa, maana yake your life, your asset, your everything you have, it is asset to you, sio liability tena. Lakini huku maisha yetu mengi ni liability, tunashindwa kusolve baadhi ya mambo kwa sababu tumejiweka kwenye side ya liability. Na watu hawa ni 95%, lakini ni 5% tu ya uchumi wa dunia nzima ndio wanayoimiliki. Lakini huku tunampata investor ni 1%, watu wenye moyo wa kuruhusu pesa zao zikafanya kazi bila wao kushiriki kwenye hiyo biashara. Na ndicho ninachokwenda kukwambia wewe asubuhi ya leo kwamba uamue uchukue kipato chako ulichokipata kutoka huku au huku ukakiwekeze kwenye kampuni ambayo ndio business owner aliyekupa opportunity ili hela yako izalishwe, wakugawie faida waliopata kulingana na plani zao walizoziweka, lakini ikuzalie pesa nyingine bila wewe kushiriki kwenye hizo shughuli. Hao ndo wanaitwa nani? Wawekezaji. Kwa hiyo mwekezaji hahitaji muda, hahitaji effort, anachohitaji ni capital tu, yeye aweze kumake money. Na huku sasa ndiko kuna financial freedom. Kama umepata opportunity ukaweka huku ukaweka huku za kukuletea kipato kila mwezi, maana yake nini? Automatic financially you are free. You have money for living. You have money even kuachieve rank na niliu dream zako without sweating, without stress, yani kwamba umekuwa mwekezaji. Kwa hiyo tunasema hawa wana financial freedom, wana leverage ya muda wao, kuspendi muda wao na pesa zao. Wewe ndio unayechagua hela yangu niitumie wapi, niispendi kwenye boti, nikicruise kutoka hapa kwenda Zanzibar, niispendi kwenye ndege, niruke na ndege. You have money, even time to spend it, kwamba leverage. Kwa hiyo hiki kitu tumekikosa, na ndio maana hata lifespan ya maisha imepungua, kwamba stress zimekuwa nyingi, maisha yetu tumeyaweka katika hali ya stress. Kwa hiyo hawa watu tu waliofanya haya maamuzi ni 5% dunia nzima, ila wana 95% ndio waliomiliki uchumi wa dunia nzima. Kwa hiyo sasa wewe unaalikwa leo hii umove kutoka hii hapa kuja huku taratibu taratibu, ili uweze kufanikiwa maisha. Na anakuambia hivi, once ukipata opportunity ya kuwa mwekezaji na huko huku au huku, means what? Umebalance mlinganyo. Umebalance nini? Mlinganyo. You are working for money but you have somewhere your money working for you. Means mlinganyo umefanya nini? Umebalance. If you huku kama mambo hayajaenda vizuri, there is this ita finance. Eh? Kwa hiyo kwamba umebalance vizuri mlinganyo. Kwa hiyo na hapa kitendo cha kumove kujump kutoka huku kuja hapa tayari umepunguza stress kwa 50%, kwa sababu you know at least my money where it is I get something, sio kwamba inapungua. Ile something unayoipata as addition to your money itakusaidia kusolve some problem. Maisha yanafanya nini? Yanaendelea. Hiyo ndio financial freedom tunayofundishana ili wote tuelewe namna ya kuspend pesa zetu tu zispendi wapi. Kwa hiyo leo hii nakufundisha Omega Pro ambaye ndio business owner amekupa wewe opportunity ya kuwa investor ili wewe uweze kuwa sehemu ya utajiri wa dunia nzima, ambapo ni soko kubwa lile tunakwambia ni forex market. Alichokifanya, amecreate system ya kuweka watendaji sehemu moja, tunasema top traders in the world ambao ndio brokers, sehemu moja kwenye platform yake, wafanye kazi kwa jina la Omega Pro, lengo kuwasaidia ile 95% wanayoruzi hela ambao wana participate sokoni as a trader, ili na wenyewe waweze kupata faida ya moja kwa moja kutoka sokoni bila wao kusweat kwa kutumia hawa mabroka ambapo mabenki, serikali na institution kubwa zinawatumia ku make money. Na sisi sasa tumepata opportunity, we use Omega Pro to make money from forex market. Simple, ndivyo ilivyo. Kwa hiyo hili soko nimeshakwambia lina mzunguko wa dola trilioni 6 kwa siku, Linazunguka sokoni. Kwa hiyo kama ukijua kwamba umekuja sehemu sahihi ya kuwekeza pesa zako, risk imekuwa minimized kwa kiasi kikubwa sana. Mpaka sasa hivi kwa miaka 3 iliyopita, memba zaidi ya milioni 1.5 wote they are happy, wako na furaha, wametengeneza pesa. Na mimi hapa ninayezungumza na wewe asubuhi ya leo nikiwemo, nimetengeneza pesa consecutively kwa miaka 2 kutoka kwenye hii biashara ya Omegapro. Wakati huo wengine wanalia na corona, wakati huo wengine vibarua vyao vimepotea na corona, hawawezi kumove. Mimi I was here inside in my house making money na maisha yakaendelea kwa kutumia hii system ya Omegapro, kwa sababu nilielewa namna ya kufanya nini, ya kushiriki. Na hizi ni sababu kwa nini watu wanapenda kuweka hela zao Omegapro. Yaani cha kwanza kabisa ni ile product ya compounding interest niseme, ambayo wameingia nayo sokoni, ambapo compounding interest ni ile principle ya mtaji na faida vyote kufanya kazi, vyote vikakupa nini? Faida. Leo nimelipwa hela zangu sijazitoa, kesho nazo zinafanya kazi, nazo zinanipa faida. The repeating process kwa mkataba wao walioweka unakuja kukupa 300% kama nitakavyokuonesha huko mbele ya presentation. Hii ndio product inayowavutia wengi, na hata mimi mwenyewe binafsi ni product iliyonivutia kwa sababu huko mashuleni digrii zangu nilizozisoma tumefundishwa sana compounding interest, lakini sikuwahi kujua mimi nitaitumia wapi, nitaipata wapi hii compounding interest kwenye maisha yangu. Leo hii nimekutana na kampuni ya Omegapro yenye kunipa compounding interest. Lakini kingine kikubwa, why inapata wateja? Kwa sababu imeweza kuafford kuingia ubia na hawa mabrokers wa trade kwa jina la kampuni. With a simple contract, we have bank, we have capital, we have people. Kwa hiyo tunakuashua mtaji consistently kila siku ya Mungu, mtaji uje kwenye biashara. Kwa hiyo hiyo ndo raha yao. Ukitrade na mtaji mkubwa ndio faida inakuwa kubwa. We will give you this capital every day, every single day to share profit. Kwa hiyo tunakuhakikishia mtaji hautapungua. Share with us profit. Sasa sisi tunapitia mgongo wa ile benki yao ya Omegapro, wote pesa zetu zinaingizwa kwenye kutrade. Formula inayotumia wakiposti sasa, kila mtu anaingiziwa kwenye akaunti yake direct. Sasa hicho kitu kimewafanya wao waweze kuwa miongoni mwa makampuni makubwa yanayotangazwa kwenye magazeti haya, Forbes, Yahoo Finance, London Daily News, Business Forum na makampuni mengine na magazeti mengine makubwa kama Indian naniliu magazine, wako kila sehemu, they are everywhere. Lakini kingine, yani wao akaunti zao walivyoziweka hawajazuia mtaji wako wewe usitoe, hapana, hawajazuia. Una uwezo wa kutoa mtaji na wakakata 30% ya mtaji wako na hela yako ukachukua. Lakini tunachokipenda zaidi ni ile benki ambayo inatoa Mastercard, unlimited Mastercard. Means what? Hata niwe na bilioni 10 kwenye kampuni ya Omegapro, I can have it on my hand anytime. Kwa hiyo kadi yao haina maximum, vile vile haina makato, iko free unavyoitumia. Kama unavyoenda sehemu ukaambiwa lipa kwa Mastercard, yenyewe haina makato, ni free kabisa. Labda utakatwa pale, utachajiwa pale utakapoingiza kwenye ATM machine, napo Omegapro wanachokuchaji ni $1 tu. Makato mengine utakatwa na benki husika utakayokuwa umeweka hiyo nanilio. Sasa wajue watu ambao wako behind this company, this face. Unaambiwa chochote kusonga mbele ni kwa sababu ya uongozi. Uongozi ukiwa stable, basi maana yake nini? Maana yake hicho kitu kitafanikiwa. Hawa ndio wasimamizi wakuu wa kampuni ya Omegapro na wamiliki wakuu wa kampuni ya Omegapro. Hawa watu wamekutana tu, ulimwengu wa biashara umewakutanisha, lakini ni wazaliwa wa nchi tofauti kabisa. Huyu amezaliwa Marekani, huyu akazaliwa Sweden, huyu akazaliwa Ujerumani, huyu akazaliwa Netherlands, lakini maisha yamefanya nini? Yamewakutanisha, wameweza kutimiza lengo lao moja ambalo wameliweka kwamba we want to help people make money from forex market na waenjoy maisha, na ndivyo waka create system yao waweza kufanikiwa wote. Mpaka sasa zaidi ya nchi 100 ziko na hii biashara, kama nilivyokuambia kwamba ndo wako kwenye Forbes mbalimbali, magazini mbalimbali.
wakiwaambia kwamba ni wakiwatangaza kwamba wamekuwa successful, maana yake wanawarecommend kwa watu ili waweze kufanya nao biashara. Ninachokuambia mpaka sasa hivi watu maarufu sana duniani wako kwenye biashara ya nini? Ya Omegapro. Wako kwenye, na imeweza kuzalisha mamilionea si chini ya milioni 1. Yaani nikisema mamilionea nazungumza mamilionea in dollar, sio in shilingi. Si chini ya, yani si chini ya watu milioni 1 duniani kote wameshazaliwa, wamekuwa millionaires because of this company. Kwa hiyo mimi wewe leo hii nakushauri na ninakukaribisha uweze kuwa pati ya hii familia ili ujue ni kwa namna gani na wewe utaweza kujipatia sehemu ya mkate wa dunia nzima ili na wewe utengeneze kipato. Hizi ndizo pakeji zao ambazo wameziweka ili wewe uweze kwenda mbele. Kila kifurushi chochote unachokinunua kina tozo ya 127,400, lakini kifurushi hicho kitakupa faida kama ifuatavyo. Kama ni hiki cha 1,300,000, wewe ukawa ukijua mwisho wa mkataba utapata 3,900,000. Kinachokupa hii 3,900,000 ni compounding interest wanayolipa kila siku. Kwa siku utapata dola 5,000. Siku inayofuata hii dola na huu mtaji wa 0 point huu wa milioni 1.5 utapata asilimia 0.4 kwa siku, na hii faida nayo inapata faida ya 0.4. Kwa hicho kitendo cha faida na mtaji vyote kuendelea kupata faida, vikiaccumulate kwa mwezi unapata hii 1,227,000, lakini mwisho wa mkataba unapata 3,900,000. Yaani kwa kifupi tunasema hivi, kila unachokiweka kinakuwa mara tatu yake. Nimeweka 2,600,000 nitapata 7,800,000. Nimeweka 7,800,000 nitapata 23,400,000. Nimeweka milioni 13, milioni 39 inanihusu. Nimeweka milioni 26, milioni 78 inanihusu. Nimeweka milioni 39, basi mimi milioni ngapi hii inafanya nini? Inanihusu kabisa kabisa. Milioni 117 inafanya nini? Inanihusu. Haya, nimeweka naniliu, nimeweka milioni 65, basi milioni 195, karibia milioni 200 inanihusu. Nimeweka milioni 130, milioni 390, karibia milioni 400 inanihusu. Na hiki ni kipindi cha mwaka mmoja tu. Imagine mwaka mmoja utengeneze hizo pesa. Sasa you can imagine ni business gani utaifanya ikuguarantee no operational cost, ni kuguarantee hii naniliu hii hela ni naniliu ni business kwanza hazipo. Mimi binafsi sija cross na business hiyo. Kwa hiyo nikwambie tu kwamba ukija huku utakuwa kwenye sehemu ambayo ina faida sana, ina faida sana. Kama ukijua kwa siku matokeo ya profit wanayopata ni zaidi ya 78%. Hizi statistics ziko kwenye system kila siku tunazipata live, lakini nikukumalizie tu kwamba umuelewe huyu aliyekuambia compounding interest, Albert Einstein, nadhani ulimsoma kama ulisoma mambo ya science, alivyogundua formula akasema kwamba ni ajabu la nane la kidunia, ina option mbili, anayeelewa aipate, asiyeelewa ailipe. Na akasema kwamba ni fundamental principle au forces ya kufanya nini, ya kutengeneza utajiri humu duniani. Umeelewa? Bila kutumia effort. Akatoa mfano wa huyu ambaye mfalme ambaye hakuelewa compounding interest, aliishia kulipa dola 5,368,709 na senti juu kwa sababu tu ya kushindwa kuelewa compounding interest. Aliyemwambia mkataba wake walipane ilikuwa ni kulipana 0.01 dola kwa siku, akaona mbona ni ndogo, lakini condition kwamba leo umenilipa hiyo, kesho idouble. Akakubali bila kujua maana ya compounding interest, akalipa hela kubwa. Na ndio maana sasa wanaoelewa compounding interest wanawini, wasioelewa wana lose. Hebu angalia sasa watu wanavyoruzi hela. Omegapro tangu imekuja iko inaingia mwaka wa 4. Sasa imagine walioanza Omegapro, mtu aliyeweka milioni 10, milioni 10 na ngapi na tatu mfano, kwa miaka 4, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, tayari wamesha close B. Wamesha close nini? B moja kwa kwanza tu na mtaji wa milioni 13. Sasa jiulize, ni wangapi wanawafahamu wana mitaji ya milioni 13? Si wako wengi? Tena wanazitumia vibaya, wengine wananunua magari ambayo hawawezi hata kuweka mafuta. Lakini gari is not a basic needs. You can in a different option. Naweza nikapostpone nikasema nisinunue gari, niziwekeze gari nitanunua mwakani.
na ikawa vizuri. Kama hili hapa kigari cha ST, mimi mwisho wa mwaka hizi hela zinanipa milioni 39, si ninabaki na milioni 26 zote. Kwa nini nisipostpone nikawekeza? Kwa hiyo iko hivi kwamba anayeelewa compounding interest anapata sana hata kwenye kampuni hii. Kwa hiyo wapo watu ambao wamewekeza wanatoatoa kila siku, wapo ambao wanatoatoa kwa mwezi, wapo ambao wanaziacha. Wanaoziacha faida zao ndio kama hizi. Mwenye milioni 26 apate milioni 78 mwaka mmoja, apate milioni 130 na ngapi na nne mwaka mwingine, apate 702 mwaka mwingine, B2. Kama uliwahi kuwa na ndoto ya B, ndugu yangu, umekuja mahali sahihi. Unatakiwa kutumia hii opportunity ili uweze kutimiza ndoto yako ya kumiliki bilioni ndani ya muda mchache tu. Ni wewe mwenyewe kuchagua package la kuanza nalo ili ujue kwamba unawezaje kufikia ndoto yako ya kumiliki bilioni. Utakuwa unajua bilioni unaitaka kwa namna gani, unaitaka ikufanyie nini. Basi wewe mwenyewe utaweka mipango na strategy mbalimbali za kufikia hizi nini bilioni. Kwa wale wanaotoatoa kwa siku, kwa wiki, kwa mwezi, kwa nini, tumewawekea shiti zao hizi hapa. Haya, kwamba understand how you can make money. Haya, aliyeweka 1,300,000 kwa siku anatengeneza hii mpaka hii. Aliyeweka hii kwa siku anatengeneza hii mpaka hii, hii mpaka hii. Kwa wiki kama ilivyo hivi, hii sheet ndivyo anavyotengeneza. Lakini mwisho wa mkataba anapata 300% ambapo mkataba ni miezi 16. Basi ndivyo ilivyo. Hivi ndivyo ilivyo, ndivyo tunavyopata pesa kutoka kwenye kampuni ya nini, ya Omegapro, bila kufanya lolote. Maana yake money works for you. Pesa inakufanyia kazi, wewe unatengeneza kipato. Wakati huo nikiendelea na biashara zangu au nikiendelea na kazi zangu. Sasa baada ya hapo akatoa opportunity, kwa sababu tunaambiwa biashara yoyote bila matangazo, hiyo biashara imefanya nini? Imekufa. Biashara imekufa. Sasa kila biashara ina matangazo. Sasa je, matangazo niyafanye kwa njia gani? Nitangaze kwenye television, nikitangaza huko nawatangazia watu. Nitangaze social media nawatangazia watu. Watakaokuwa wanatumia hiyo social media, nitangaze wapi? Kwenye magazeti. Nitakuwa nimewatangazia watu ambao wamesoma magazeti. Je, ambao hawajasoma magazeti? Sasa kwa sababu humu duniani kila mtu ana mtu wake, matangazo yatafanyika kwa njia nini? Ya mdomo. Sisi wote tuliowekeza kwenye kampuni ya Omegapro tukapewa opportunity ya kutoa matangazo, ya kuwatangazia wapendwa wetu tulionao. Sasa basi, wakielewa waje wafanye nini? Wawekeze nao wapate hizi nini? Hizi faida ambazo sisi tumewekeza ili tuzipate. Sasa iko hivi, nimekutangazia, umefanya kazi. Nikisha mtangazia mtu, maana yake nimefanya kazi, nitalipwa kipato kinaitwa direct bonus, nitalipwa kipato kinaitwa team bonus, leadership pool na hii 70-30 rule. Hii nitalipwa. Na hii hapa wamekugarantii kukulipa endapo tu utatoa matangazo. Kama hautatoa matangazo, no money. Wewe utabaki na hii compounding interest yako ya hela zako basi. Kwa hiyo hiyo ndio maana ya hii sentence imeandikwa hapa chini kwamba umekuwa guaranteed kulipwa endapo utafanya hiki unachoambiwa. Nimeingia kwenye system, huyu ni wewe Happiness, ukaleta rafiki yako hapa Juma, ukamweka hapo, ukamleta na Amina ukaweka hapo. Kwa sababu kila mtu akijiunga na linki mbili, ana fomu hizi mbili, moja imeandikwa kulia, nyingine imeandikwa kushoto, ili zote uziletee uwape wateja. Ndivyo system walivyoiweka ili wewe uweze kupata nini? Kipato. Na malipo ya haya wanakulipa 7% ya kile walichokiweka kwenye biashara. Kama ameweka milioni 26, basi mimi 1,800,000 na 1,820,000 ninakuwa nimeingiza mfukoni. Ni malipo kwamba nimetoa tangazo, mteja amewaletea mtaji wa milioni 26, ambapo sasa yeye kwa mwezi na yeye atapata hela zake za uwekezaji, lakini mimi ninalipwa hela ya kumtangazia kuja kwenye nini, kwenye biashara. Kwa hiyo mapato yako kama hivyo unavyoona, kulingana na mtu amefanya maamuzi ya kuweka kifurushi gani. Kipato cha pili ni hichi cha wewe kuwa na timu.
Nikawaleta watu nao wakaleta wengine. Hii ni timu ya watu imefanya kazi, lakini bila kumleta Juma na Ana, maana yake hawa waliotokea huku chini wasingekuja. Kampuni inaendelea kulipa 10%. Nimeleta watu huku wamewekeza, huyu kawekeza dola 1,000, huyu kawekeza 1,000, huyu kawekeza 1,000. Jumla ya huku kote ni dola 3,000. Mimi nitaziona kwenye system yangu. Kama huyu wewe ndio Happiness, basi utaziona dola 3,000 upande huu wa kulia kwenye system yako. Haya, kama umewekeza dola ngapi hapa? Watu wamewekeza dola labda 3,000, 1,000, 1,000, jumla 5,000 nitaziona huku. Sasa 10% wanalipa ya wapi? Wanalipa ile ya upande mdogo, ikiwa na maana ndio ulio balance. Kwa hiyo utalipwa 10% ya dola 3,000 ambayo ni dola 300 wewe utaingiza mfukoni siku ya Jumatatu. Sasa hiyo siku ya Jumatatu bonus wanaihesabu hivi kwamba ile direct bonus jumla ulizopata kutoka kwa watu wako wawili na wale wa chini yako, zote jumla zake. Mfano umepata dola 1,000 ndio jumla ya mapato yako ya siku ya Jumatatu. Na sasa hii ndio unakuja kukutana na sheria ya mapato inaitwa 70-30 rule, kwamba 70% kwa 30. Hii ni sheria. 30% inaenda kwenye wallet inaitwa passive wallet, 70% inaingia kwenye wallet inaitwa e-wallet, ambapo sasa hii hapa ni cash yako, unaweza ukaitoa au ukaiwekeza we mwenyewe, ndio mwenye maamuzi na wewe. Lakini hii inayoingia huku kampuni ndio ina maamuzi nayo. Imeamua hivi kwamba hii tunayoingiza huku tunaipa bonus ya 10% kila mwezi, itarudi kwa 10% kwa muda wa mwaka huu mmoja, ambapo kumbe mwisho wa mwaka unakuta umeongeza dola 60 kama faida kwa sababu tu wameikuwekea. Hii nadhani imeeleweka vizuri. Kwa hiyo hii ndio sheria ya mapato, lakini bado kuna hichi kipato kingine kwamba mimi na watu wangu tumefanya kazi, watu wangu walioko mkono wa kushoto wakatengeneza pointi 16,000 na watu wangu walioko upande wa kulia wakatengeneza pointi 24,000. Basi mimi ninaingizwa kwenye programu na kuwa shareholder wa kampuni kwa mwezi kulipwa 1% ya mapato ya kampuni yaliyofanywa na watu waliopata hizi pointi kwa mwezi huo, mimi nitalipwa 1%. Hapa si chini ya dola 500 na hii hapa si chini ya dola 1,000 na hapa si chini ya dola 5,000 watu wanalipwa. Kwa hiyo kwamba wewe unaweza ukaangalia hii kampuni ina malipo mengi sana na kutengenezea 1% kama as a global share, na utakuwa umequalify vitu vingi sana. Sasa jiulize, wewe unaweza ukajiuliza kwamba kutengeneza hizi point hizi, hii ni ngumu sana, lakini si ngumu. Naomba nikupe hii roadmap ya watu wawili kuleta wenzao. Haya, watu wawili, hii tumeiita makadirio ya miezi 90. Umeanza biashara miezi 90 sasa imefika eti miezi 90, siku 90 uwe umefika wapi? Kwamba kwa wiki ya kwanza siku 90 zina wiki 12. Kwa hiyo wiki ya kwanza mimi nimeingia kwenye biashara, nikawaambia watu wangu wote nilionao, ili mradi tu nipate watu wawili. Nikapata watu wawili. Baada ya kupata watu wawili, hao watu wawili wakawekeza 1,300,000 tu, mimi kampuni itanilipa 100,000 na ngapi? Na 30,000. Aya, wiki ya pili ni hao wawili na wenyewe nikawaambia ongea na watu wenu wote, mwatangazie hii biashara ili mpate wawili wa kuwajoin, kumbe watakuwa wanne, kwa sababu tabia ya system inajumlisha pointi zinazotokea huku chini, majumuisho ya hayo yatakuwa haya kulia na kushoto. Maana yake upande huu kushoto kuna hizo pointi na upande wa kulia kuna hizi pointi, basi mimi ndio 10% inakotokea. Haya, tumekwenda tumekwenda hivi, unajua ikija kufika wiki ya 12 watu kwanza utakao kuwa nao kwenye system ni watu 4,096, kwa sababu tu hiyo ni effect ya wawili. Nadhani hapo umeishaona. Lakini vile vile jumla ya kampuni unakuwa umeiwekezea shilingi ngapi? Unakuwa umeiletea bilioni 5 na milioni 322 na milioni 200. Tena hii ni kulia na kushoto, maana yake kulia kuna hizi, kuna hii hapa na kushoto kuna hii hapa. Hiyo ni effect ya 1,300,000. Hapo umeelewa. Kumbe na wewe mapato yako Utakuwa umepata jumla ya milioni 530. Kwa hiyo hizi pointi zile nilizokuelekeza za kuingia kwenye leadership pool, unakuwa umefikia hapa, unakuwa umefikia hii pool 3 na umeizidi. Na kumbuka pool 3 hii nimekuambia 1% unayopewa kutoka kwenye kampuni si chini ya dola 5,000 ambayo ni milioni 13. Kwa hiyo watu wamejitengenezea kamshahara ka milioni 13 kila mwezi kutoka kwenye hii kampuni. Sasa hapo ndo naona kwamba lile Omegapro inavyosema kwamba lengo letu ni kurudisha hela kwenye community, ndivyo hivyo wanavyofanya. Asilimia 90, 70 ya mapato ya kampuni ya Omegapro wanarudisha kwenye community yetu ya watu ambao wanawaletea wateja, ndio hapo watakapokuja kuona. Lakini si hilo tu, unakuwa wewe umelipwa milioni 500 na yani wewe mwenyewe umejitengenezea milioni 500, lakini kampuni yenyewe kama kampuni, zawadi ya nyumba unayopewa ina thamani ya milioni 500 na ngapi? Ni 20, unapewa kabisa kwa mwezi. Kwa hiyo unapewa nyumba hiyo, utachagua aidha uishi Tanzania au wapi, popote mji wote utakapochagua hiyo nyumba utapewa apartment. I will show you that apartment inafananaje. It looks like this. This is the apartment ambayo unakuja kuipata popote utakapochagua, kampuni inakupa hii apartment. Unaweza kufanya nini? Kuishi tu, kwa sababu umekuwa nani huyo, umefikia huku, umefikia huku, umefikia hii leadership, utapewa hili gari, utapewa hii hapa. Kwa hiyo kuna zawadi nyingi sana ambazo zinatolewa kwa sababu wewe umeamua kufanya biashara. Hizi ni zawadi za wewe kuamua kufanya biashara. Yaani wewe umekuwa na point hizi na hizi kwamba watu ulioweka huku chini utakuwa recognized, kampuni itakutambua kuna fulani, kuna Happiness from Tanzania ameweza kuleta watu kwenye biashara kwa kukupa cheo hichi kinaitwa associate. Haya, wewe Happiness ukapigana ukatengeneza watu wenye hiki cheo wawili kwenye system yako huku kulia na kushoto, lakini ukaweza kuingiza point hizi kwa mwezi, wewe utapewa cheo kingine kinakuwa builder. Wanakuita, wanakurecognize kwenye stage, una shake hand na wao kabisa, una shake hand mpaka unaona hey, kwamba hey, you feel good. Lakini mambo mazuri yanaanzia kwenye hiki cheo cha silver ambacho ni pointi 24,000 na kwa pointi 16,000, lakini umetengeneza hawa mabuilder upande wako wawili, mmoja huku mwingine huku, lakini unapewa, unakuwa umeingia kwenye ile pool one hii hapa niliyokuonesha kwamba kuna pool one ambayo unapewa dola 500 500 kwa mwezi ukifikia, lakini vile vile kuna silver trip, safari international trip wewe unapewa. Kwa hiyo kama unapenda safari, ukijiunga kwenye hii kampuni, cha kwanza nakwambia tafuta passport uhakikishe iko up to date, kwa sababu safari ziko nje nje na ni kila mwaka kwa mwaka kama mara tatu hivi. Ni safari tu, unaruka majuu, unasafiri, unakutana na watu waliofanikiwa, unaenda mbele. Lakini vile vile wewe ukimanage kusaidia watu wako kule chini waweze kufika pale ulipo, maana yake nini? Wewe sasa utaenda kwenye hiki cheo na point kwenye system zisome 45,000 kwa 30, unapewa hiki cheo na laptop mpya ya MacBook kampuni inakupa. Lakini vile vile ukiweza kutengeneza watu wakafikia cheo chako hichi cha gold wawili wawili huku na huku, na ukatengeneza pointi 90,000 kwa 60,000, basi wewe unakuwa umeingia programu ile ya Pool 2 ambayo nimekuambia si chini ya dola 1,000 kwa mwezi unalipa, lakini unapewa iPhone mpya zile new zinauzwa milioni 5 hapa Tanzania, unapewa. Bado hawariziki, wanakuongeza na dola 500 juu, nenda ukaendelee kufurahika na hiyo hapo. Haya, ukiweza kuwatengeneza sasa wewe wale watu wako huko walioko chini ukafanya nao kazi mpaka ukahakikisha unawaleta kwenye hicho cheo cha platinum, lakini vile vile ukawaleta huku kwenye pointi 240,000 ukawaleta wawili, ukawafikisha wawili huku kwenye pointi ya 160,000 ukamfikisha hapo mmoja, utapewa diamond trip. Hii trip yako sasa utapanda ndege ambayo ni ya chumba, umetengene chumba chako peke yako na kuhudumia, kuna kila kitu, utafikiri huko nyumbani, luxury tunaziita first class, Business seat, ndugu yangu, una experience na hapo sasa unaruka kwenye mabara, sio Afrika hapo tena, ni nje ya Afrika, inaweza ikawa Asia, inaweza ikawa wapi, yani ni muondoko wa kusafiri. Ndio maana nakwambia ukiingia kwenye hii kampuni una prepare na passport yako kabisa. Lakini vile vile kuna hichi cheo kinaitwa Blue Diamond ambacho unapewa hili gari linaitwa Audi A5, ni magari mapya kabisa, brand new car. Ukikuruzi na kuruzi peke yako, hakuna mwenye nalo. Haya, na saa hii hapa digital watch ambayo inakuambia vitu vingi sana, inakufanyia mambo makubwa sana kwenye mkono wako. Haya, lakini unakuwa umeingia programu ile ya Pool 3 ambayo nimekuambia hii si chini ya dola 5,000, milioni 13 unaanza kulipwa kwa mwezi. Sasa fikiria haya ni maisha gani? Ndio tunasema kwamba ni maisha mengine kabisa unakuwa ume experience simply because tu umeamua kujiunga kwenye hii biashara ili hela yako ikuzalishie, lakini ukaamua kuongea na watu wengine ili wape opportunity hii. Wakisema yes, basi wote mnaweza kwenda kwa pamoja. Kwa hiyo kampuni imekuahidi kukupa vyote hivi kwa sababu wewe umewaletea mtaji. Kumbuka hapo nakuwa umewaletea mtaji wa milioni 1, dola milioni 1. Kama siku hiyo wametrade, wamepata mwezi huo wametrade faida labda walio set tunaziita naniliu margin, sijui profit huko kwenye system wameseti dola 2 tu. Haya, maana yake wewe umewaingizia faida ya milioni ngapi? Ya milioni 1, wamepata milioni 2. Kwa hiyo milioni imezaa nyenzake. Kama je profit margin ni 4, maana yake ni milioni mara 4. Kumbe milioni 1 yako wewe imewaingizia faida ya milioni 3. Kwa hiyo that's why they give you a lot of zawadi. Kwa hiyo sisi tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha hizi zawadi tunazipata. Na wewe umekuja huku kwenye hii biashara, na mimi nakwambia hivi, uhakikishe hizi zawadi unazipata, sio tu unakalia umeweka dola 1,300,000 eti uisubirie hiyo icompound miaka 10, wakati hiyo hela ambayo ungeipata miaka 10 ukisubiria compounding una uwezo wa kupata ndani ya miezi 3 kutumia hii kampuni kwa kufanya hii programu yangu hii niliyokufundisha. Fikiria community iliyokuzunguka yenye mtaji wa 1,300,000 ni wangapi? Si wako wengi, hata wacheza vikoba wanazo. Kwa hiyo ni wewe tu kuamua kutoa taarifa ukamake money. Nakumbuka haka ka program tu kana kufikisha kwenye hiki cheo ambacho niko nazungumza cha kupewa haya yote. Kwa hiyo usichezee opportunity, fanya maamuzi ya kuingia. System iko proven tayari, watu wengi duniani wako wanafanikiwa, na nitakuonesha mkutano uliofanyika, mamilionea wa Omega Pro ambao wamezaliwa kutokana na kampuni ya Omega Pro. Nitawakuonesha hapa, usiondoke kwenye mkutano. Mimi hautaondoka hapa bila kukuonesha hao mamilionea walioweza kufanya nini, kufanikiwa. Lakini vile vile kuna cheo, kuna magari haya Lamborghini. Mimi waga nayasikiaga, sijawahi kuyapanda, ila niliwahi kubahatika kupanda Ferrari. Lakini Lamborghini wanakupa gari. Hizi zote ni luxury car. Lakini wewe kumbuka hapo, na wewe umewaletea mtaji wa milioni 6, milioni 6 za Kimarekani wewe na timu yako umewaletea, na umetengeneza Black Diamond wawili na watatu, jumla na Black Diamond watano kwenye biashara yako. Unapata hiyo saa ya kimataifa hiyo ambayo inapima pressure, inapima magonjwa ya moyo, inaongea ongea, inakuambia umesahau foni yako, inapokea simu, inajibu message, digital watch tunaziita. Kwa hiyo lakini na experience maisha mengine. Ukija hapa kwenye Royal Crown Diamond, hii sasa, hii ndio unakuja kupewa dola 500,000 zawadi, lakini cheo cha mwisho kinaitwa Presidential Crown Diamond, hiki unakabidhiwa dola milioni 1. Sasa fanya milioni 1 mara 2,600 ndio utajua kampuni inakukabidhi kiasi cha pesa kiasi gani. Hii ndio kampuni ya Omega Pro inayozungumzia. Lakini kumbuka hapa nimekuahidi kwamba tutaondoka hapa kwenye presentation bila mimi kukuonesha mamilionea na mabilionaires waliozaliwa kutokana na kampuni ya nini? Ya Omega Pro waliozaliwa. Mimi hapa sasa hivi ni kazi yangu ni kuonesha au mamilionea haraka sana, ili ujue kwamba hii kampuni unayojiunga ni kampuni gani, ni kampuni ya design gani, ni kampuni ambayo imeintend nini. Watu, mimi niko kwenye hii kampuni, nimeshuhudia watu wanakuwa mamilionea, watu wa kawaida kabisa ambao walikuwa broke kama mimi siku zote, lakini wamekuwa milionea hivi nikiwa nawaona, na mimi nikiwa humu humu kwenye system ninaowaambia wanielewi. Sasa baada ya kuja kuhudhuria Hizi meeting hizi ambazo nakwambia leo hii na kuonesha Omegapro kwa namna gani ni kampuni kubwa, wakaweza kuelewa. Najua kama yangu inaonekana. Skrini yangu inaonekana? Hello champion.
Haionekani, haionekani.
Haionekani?
Eh, hapo sasa ndo nakupata.
Inaonekana?
Eh, inaonekana.
Skrini inaonekana? Hello? Naomba kujua kama naniliu hii skrini niliyo share inaonekana. Aha, basi hawa ndio mamillionaires waliozaliwa kutoka kwenye kampuni ya Omegapro.
Inaonekana.
Haya. You can imagine hawa ni watu ambao wamekuwa wawekezaji kwenye Omegapro na wakaamua kuambia biashara wenzao. Hawa ni mamilionea, ninavyokuambia ni mamilionea kwenye dola ambao wamezaliwa ndani ya miaka miwili tu kwa kutumia hii system ya Omegapro. Ndio kile ambacho nilikuwa nakufundisha. Kwa hiyo hapa walikuwa nikisherehekea. Huu ni mkutano wa mwezi uliopita, wala sio wa mbali. Mkutano wa mwezi uliopita nakwambia umefanyika Dubai Coca-Cola Arena. Huu ndio mkutano hao wote ni wawekezaji hawa. Umewaona akina nani? Watu maarufu akina Ronaldinho umewaona humo. Watu maarufu akina Eric Wari wako humo. Watu maarufu akina Les Brown umewaona humo. Ni watu matajiri duniani wako wanawekeza pesa zao na Omegapro. Sasa mimi nakualika usimisi hiyo opportunity ili wewe sasa uweze kufanikiwa na wewe kuwa sehemu ya mkato, kwa sababu kumbuka na sisi movement yetu kama Internet Revolution tumesema lazima familia 100 ziwe milionea in dola hapa Tanzania, tukikuruzi na kijiji chetu. Kwa hiyo wewe nakualika usimisi kwenye hayo malengo, uwe pamoja na sisi, usijiulize maswali kwa sababu system iko proven. Kama ni mamilionea tumewashuhudia wakitengeneza millions of dollar. Haya magari nadhani unajua gharama yake. Kwa hiyo ndugu yangu, karibu sana, nikupe tu nafasi ya kuuliza maswali pale ambapo unaona haujaelewa,